We're here promoting tourism to Tanzania, to your country.
Promote what?
To promote tourism. We're trying to bring money to Tanzania.
Eh, tourism. Eh, leta soda hiyo mwezi.
Sorry?
Wewe leseni iko wapi?
What? What did she say?
Sorry?
Leta 10 for soda for me. Wait.
A soda?
Leta 10,000. Give me 10,000. I want to promote together.
That's a bribe. That's a bribe.
Eh?
But you're bribing us now.
But that's a bribe, 10,000. Can I just please have my license back? Because that's not allowed. That's not legal to ask for that money in cash.
Eh. Eh.
It's not legal. I know the laws here.
Eh.
It's not legal.
Where you come from? Florida.
I'm from Canada.
From Canada.
Yes. Thank you.
Okay. But follow the rule.
Okay, for sure. But asking for bribe money, that's illegal.
Yes.
You can't do that.
Okay, no problem.
100% ya magomvi yetu huku Afrika yanatokana na kulazimishwa kuishi standard ya maisha ya watu wa magharibi. Sijasema asilimia 99.99, hapana, nimesema 100%. Ushahidi ninao kwa sababu nimepita kwenye hizo shule zenu za kuprogramiwa akili, nimepita kwenye hizo dini zenu za kuprogramiwa akili. Kwa hiyo conclusion, hitimisho ni kwamba matatizo yetu yote Afrika ni wazungu kutulazimisha kwamba tunatakiwa tuishi standard yao ya maisha. Huyo mama hajaomba rushwa kwamba amemkuta huyo mzungu na kosa akamwambia bana, ili nikusamee kosa lako inabidi utoe kiasi hichi cha fedha. Generously kamuomba hela ya soda. Huyo mzungu alikuwa na haki ya kumwambia bana, sina hela ya soda mama, samahani, akadrive away. Lakini anavyotulazimisha kwamba hii ni rushwa, hizo ni standardi zao za maisha. Wazungu wana utamaduni mmoja wa kishetani sana unaitwa tipping. Tipping ni kutoa fedha ya ziada unapohudumiwa restaurant au bar. Kwao imeshakuwa kama utamaduni wao. Lakini kumtip security officer anayehatarisha maisha yake kwa ajili yako, sio wanatulazimisha utamaduni ambao sio. Unajua recently kuna marafiki nimekuwa nao ambao ndio wamenifundisha namna ya kuwatipu hawa polisi, trafiki kwa kazi yao ya kujitoa wanayoifanya. Hivi kazi wanayofanya trafiki ni nyepesi? Kazi wanayofanya polisi ni nyepesi? Kuna mpumbavu atakwambia wanalipwa mshahara. Kuna kazi, kuna wafanyakazi wa serikali, kuna makundi ya wafanyakazi wa serikali, hizo kazi zao ni very stressful. Yaani bila kuwa na sijui nisemeje, nitumie lugha gani? Yaani bila kujitoa huwezi kuzifanya hizo kazi. Polisi, namaanisha matrafiki, polisi hawa kutulinda, ualimu na udaktari. Haya makundi matatu usipoyajali in extra way, utakuwa unapoteza hawa watu vibaya mno. Sikuwahi kujua kazi ya polisi ilivyo ngumu na ya hatari kabla sijaingia kwenye matatizo ya kukamatwa na polisi. Mimi nishakamatwa na polisi sana, nishachukuliwa vipesa vyangu, yani, lakini kuja kujua ni namna gani formula ya kutugombanisha sisi imetengenezwa na wazungu. Mimi bado nitakuwa upande wa mapolisi, walimu na madaktari. Kuna hizi kesi za hamzijuagi, najua wengi kwamba mama sijui alikuwa anajifungua sijui ikawaje, moja kwa moja analaumiwa daktari. Najua, I know, najua, lakini watu tunakwenda kulaumu tukio la mwisho, lakini hatujui the building up ya ile tukio. Sijui inaeleweka. Kwa sababu kuna wengine wanaweza kuona kwamba vile mbona nawatetea hawa watu wanadhulumiwa haki zao, na wanaowadhulumu haki zao ni hawa hawa wazungu. Nitakuelekeza tu. Mimi nishasachiwa vihela vyangu vidogo vidogo vingi sana na polisi, lakini baada ya kujua ni namna gani mapolisi wanafanya kazi katika mazingira magumu, Mungu, nimewasamehe kama Yesu alivyowasamehe wale walikuwa wanampiga misumari na mijeledi kumuua pale msalabani. Kwa nini Yesu aliwasamehe wale ambao walikuwa wanamuua pale msalabani? Niongee na Wakristo, kwa sababu na sisi tuna programu zetu tumewekewa huko kichwani, tunatembea nazo. Kwa sababu Yesu alijua hawa wanatimiza tu wajibu wao, hawana kosa lolote. Vipi nikikwambia polisi akiwa anakusearch ka 2000 kako ka 3000, kuna mtu yani iko formula imetumika mpaka polisi anatamani 10,000 yako. Tatizo ni kwamba kuna mfumo wa maisha wazungu wametuandikia, tusipopambana kuutoka kama Wachina walivyotoka mfumo wa wazungu. Kwa sababu mimi napenda kuwasikiliza Waamerika, wanapenda kusifia tu maisha ya China. Hakuna mzungu anakwenda China aikosoe China. Pita huko kwenye TikTok yenu na ma Instagram yenu na ma YouTube yenu. Kila mzungu anafika China anaishangaa China. Anasema finally we've got the standard. Ndio maneno yao siku hizi. China is the standard. Ndio kipimo.
Sababu walidanganywa sana kwamba kwao ndo kila kitu. Wachina walifikaje pale? Walitoka kwenye mfumo wa wazungu. Mnapataga hizi kesi, polisi kajua, daktari kajua, hamuelewagi kabisa stress wanaopitia hawa watu. Hamuelewi kabisa. Sasa huyu mzungu anaombwa soda anasema bribe. Wakati huyu akienda bar ataacha dola 20, dola 50, kaomba 10,000 anasema bribe kwa sababu ya utamaduni wao. Mimi namtetea huyu, nishaona sijui ni ringa huko ashasema mimi namtetea. Hii sio bribe, kaomba hela ya soda. Sasa inakuwa bribe kwa sababu wazungu wanatulazimisha utamaduni wao kwamba this is bribe. Lakini kwa wale wanakaa kwenye AC kule bar na wamepaka mapaja mafuta kama huko kwao is tipping. Kwa sababu mabamedi na restaurant wamesugua mapaja tu wameanika. Lakini utamaduni wa wazungu na kulazimisha umpe tip. Yaani umlipe hela ya kinywaji, umpe na hela ya ziada kwa kukuhudumia vizuri. Vipi hao mapolisi wanaouza roho zao kwa ajili yetu sisi? Some stupid watasema hujawahi kukutana na polisi. Mimi sidhani kama kuna mtu ameshapata matatizo mengi na polisi kama mimi kwa Tanzania hii, kwa lifestyle yangu niliyopitia. Polisi, niliwapa ile kisa cha 20,000, elfu ngapi ile sijui alininyang'anya. Kuna tukio moja sitaka nilisahau pia. Ilikuwa la tarehe 24 ya kwenda kwenye tarehe 25 ya Christmas. Nimetoka kwenye kazi ngumu vibaya mno. Hiyo kazi nilipata 10,000. Ile najinyoosha tu maskani pale. Polisi wakatimba. Nimeenda Central Police. Jamaa akatusearch wenye hela wasio na hela wakaenda kuosha magari, kile 10,000 wakakibeba. Hivi mtu ambaye anakaa sehemu nzuri, watoto wake ada wamelipiwa na mfumo wetu wa maisha, hana matatizo sijui kingamuzi, sijui bando, sijui nini, hawezi kutamani 10,000 chako. Mfumo wa maisha tulioandikiwa Tanzania, mchele mwingi wamebeba wazungu kutoka kwetu, mchele kidogo wanaotuachia ndio tunaogombea. Kama hichi kisa nilichotoka kuambia kwamba Kigoma kuna watu wanachimba madini na kuharibu chanzo cha maji, alafu Baba Levo anakuambia anakuja Dar es Salaam kuja kufanya harambee ya kuchangisha madawati. Sio wana Kigoma wachimbe dhahabu yao pale Kigoma, waisafishe wakaiuze, wapate pesa ya kununua madawati ya watoto wao. Mzungu ameandika mfumo wa maisha kwamba madini ya Kigoma yatavunwa na mwekezaji. Alafu mwekezaji ataenda kuuza, atakuja kuikadiria serikali. Alafu hiyo pesa itakwenda kwa serikali kuu. Wewe unafikiri hiyo pesa itarudi tena Kigoma? Huo ndio mfumo waliotuandikia hawa watu. Sasa polisi aliye pale Kigoma, kwa nini asinikute mimi na 5,000 mfukoni aikware akale na watoto wake? Wakati kumbe hela ya kumnunulia mtoto wa polisi, mtoto wa daktari, mtoto wa nani, daftari, ada, bando lake, you know what I'm talking about. Mnaelewa. Pesa ipo, lakini kwa mfumo wa maisha ulioandikwa, ile pesa inakwenda Ulaya. Huwezi kuelewa. Alafu huyu mzungu anakuambia ametuletea pesa. Umeona jinsi jamaa walivyo na dharau? Eti nimewaletea sijui tourism. Tunagombanishwa kwa formula tulizoandikiwa. Yaani watu wamechukua rasilimali zetu, watu wamechukua vitu vyetu, alafu wanatuachia chakula kidogo. Pesa ipo ya watoto wa mapolisi waende shuleni, everything on set, kalamu, daftari, pesa ipo. Polisi akiamka hela supu ipo, pesa ipo. Polisi akiamka bando analo, sijui kingamuzi, everything in between. Analipa sijui mshahara wa shilingi ngapi. Nyie hamjuagi ama kundi matatu niliyoyataja, tusipoyajali, to build a nation is very difficult. Polisi, daktari na walimu. Mimi sometimes najiulizaga, hivi serikali inakosa namna walimu wote Tanzania wao wanapata hata kila mwalimu mwisho wa mwezi GB 100? Yes, kwa dunia inavyokwenda mwalimu anahitaji zaidi ya gigabyte 100 kwa ajili ya kuandaa vipindi. Siku hizi kuandaa vipindi sio vitabu tu. Kuna vitu vingine ni current issue, mwalimu inabidi avipate mtandaoni. You don't know. Huyu mzungu anakuja kutugombanisha hapa tuonane wabaya. Wakati barabarani watu wanatoaga hizi tips hizi laki, laki mbili, 20,000, 30,000. Amtembeagi kwenye magari unakuta chacha kuna bia mbili zako hapa, ukitoka kazini pitia hapa uje unywe. Ambia bana mimi siwezi kupita hapo, mimi nawahi nyumbani. Wewe nigie kabisa hiyo langu ya bia tatu. Jamaa anavuta draw anampa polisi 20,000, 30,000. Mbona vitu vya kawaida? Sasa mzungu atakuja kuletea dharau. Vitu kama hivi inabidi tuwalinde watu wanaohatarisha maisha yao kwa ajili yetu. Sio wazungu wanakuja kutuletea dharau tu hapa. Tuletea sijui dini. Yaani rushwa iko wapi hapo? Rushwa iko wapi hapo? Hawa jamaa yani wanatuona kama vile si mazombi. Kuna vitu vingine inabidi tuwe tunavikemea, tuambie wazungu kwamba we understand our problem. Kwamba they sucking our money, they are sucking our natural resources, alafu sisi tunagombana wenyewe kwa wenyewe.
Nimeletea tourism, sijui tourism. Kwa bila tourism hatuishi manake, si ndio? Mnatuletea tourism mnachukua dhahabu, si ndio manake? Hiyo sio rushwa. Hizo watu wanatoaga sana 20,000 30,000 mpaka laki na barabarani. Tunaonaga wala sio rushwa wala nini. Fulani njoni mchukue la soda nyie. Watu wana pull over kidro kimejaa hela hapo, polisi wanapewa wakanywe soda. Kisa mzungu kasema rushwa, basi polisi afukuzwe kazi. Hiyo sio rushwa. Hiyo ni kama hizo tips zao huko Marekani, sijui Canada huko. Kasema katoka Canada. Si ndio tips zao hizo? Umpe Bahamedi ametanua mapaja ba tips ya $50, usimpe polisi anayeungua barabarani. Wa Tanzania, matatizo yetu yako formulated kwenye structure ya maisha waliotuandikia wazungu, kwamba wavune rasilimali zetu wakauze, watukadirie kiasi gani kimepatikana. Tupambane iishu kwamba madini ya Kigoma yavunwe na mwekezaji, alafu Baba Levo aje aanzishe, apige harambee ya kuchangisha madawati Dar es Salaam. Unganisha doti hapo. Hiyo formula ameiandika nani? Sio wana Kigoma wavune madini yao wenyewe, wakauze, wanunue madawati na vitabu na sare za shule and everything, mpaka na bando bure na maji bure. Nyewe wenye akili kubwa, muwe mnawafundisha hao mazombi wasioelewa ni namna gani tunaibiwa. Wamekaa kuprogramiwa na Mange Kimambi tu. Tuelimike, tusio wasomi.